Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Semina imeingia siku ya tatu mpaka sasa, na leo ninaiweka mikononi mwako semina hii. Na watu wote waliofika wanaohitaji na wewe Mungu, ninaomba useme na watu hapa kwa lugha nyepesi wanayoweza kuelewa, lakini pia onana na watu katika mahitaji yao. Bwana uwaponye kufikiri kwao, Bwana uwaponye katika kuwaza kwao, Bwana uwaponye katika kuona kwao, Bwana uwaponye katika kutenda kwao, na ukawajalie kutenda na kuyajua mapenzi yako yale ambayo yamestirika. Asante kwa kuwa wameacha vyote wana kiu na wewe, kiu walionayo iwe thabiti mbele zako Bwana, ukamthibitishie kila mmoja. Naomba ulinzi wako mahali hapa, wingu la moto liendelee kutufunika, ukauzidishe mkono wako na ukazidishe utukufu wako na neema yako, e Bwana, ukazidishe ile elimu yako ya ufalme wako, ili kila aliyeingia apate kuona faida kwenye madhabahu yako. Bwana, ulibariki neno lako, Bwana utembee na neno lako kwa mamlaka zote. Litunze neno lako ndani ya moyo wa mtu huyu ili aweze kulipokea sawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, tuseme wote amina. Naweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana na Mungu akupe neema tena. Mshike mkono jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie karibu kwenye mafundisho. Haleluya, haleluya. Wapendwa, Mungu wetu ni mwema sana, ametupa na siku nyingine ya leo, na kwa sababu ametupa siku nyingine ya leo, tunalo jambo la kujivunia uwepo wake, kwa sababu ametusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, ukijua namna hiyo unaona ni neema ya Mungu. Sema ni neema ya Mungu. Ongeza tena, ni neema ya Mungu. Kama unaona sema ni neema ya Mungu. Haleluya. Semina yetu ina siku ya tatu, siku tatu sasa tangu tumeanza tukiwepo hapa Songea, lakini pia tuna somo linasema tamani kujua mafanikio yanayosababishwa na kuona. Tamani kujua mafanikio yanayosababishwa na kuona. Tuna Yeremia 1 mstari wa 11 na mstari wa 12. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tumeamua mafundisho haya kuyaweka katika CD ili kwamba ukihitaji kuyasikiliza tena na tena na tena uyapate. Na tangu jana yameanza. Bwana tusaidie. Mungu ni mwema sana, ametukumbuka. Kwa wale walianza pamoja na mimi, tunaendelea na somo hili, tamani kujua mafanikio yanayotokana na kuona. Tumeangalia katika Yeremia 1:11, 12, lakini tumeangalia Yeremia 11 na 14 mpaka 10. Yeremia 11, 1 ule mstari wa 10, mstari wa 4 mpaka 10 mpaka mstari wa 10. Nimeangalia vitu vingi hapo. Kwa nini Mungu alionana na Yeremia? Na sababu gani Yeremia aliitwa? Na kwa nini ameitwa? Ule mstari wa 4 kuendelea mpaka wa 5, tukaona Mungu anamuita Yeremia, na kwa mara ya kwanza anamjia, anamweleza sababu ya kuzaliwa na sababu ya kuwepo duniani. Ule mstari wa 6, 7, Yeremia anajaribu kutoa udhuru, na yeye akafunua kitu anachokiona yeye kwamba yeye anaona utoto ndani ya moyo wake, anaona utoto. Lakini Mungu akamwambia, usijaribu kusema ni mtoto, utakwenda kwa kila nitakaye kutuma. Yeremia aliposikia anatakiwa aende kwa kila alikomtuma, akaukubali wito, akaingia kwenye wito. Mungu alipoona ameingia kwenye wito, amekubali kuitwa, mstari wa 9 akaliweka neno lake ndani ya Yeremia, akaweka neno kwenye kinywa ili Yeremia aende akaliseme hilo neno. Haleluya. Mstari wa 10 akamwonyesha ramani ya utumishi wake. Naposema mimi ni mtumishi, lazima ujue ramani yako ni ipi, kazi yako ni ipi, utumishi wako unashughulikia nini. Yeremia utumishi wake ulilenga maeneo muhimu 6. Eneo la kwanza ilikuwa ni kung'oa. Eneo la pili bomoa. Eneo la tatu kuharibu. Eneo la nne kuangamiza. Na eneo la tano kung'oa. Eneo la sita kujenga. Mara baada atakapoamua kuingia kuharibu vitu vya ufalme wa giza vinavyoharibu mapenzi ya Mungu na kung'oa mapando ambayo adui amepanda na kuishughulikia misingi ile ambayo adui amewajengea watu. Baada ya kumaliza hatua 4, inatakiwa afanye mambo mawili muhimu ya ufalme wa Mungu: ajenge mahali palipobomoka, apande mbegu njema. Kwa kazi yake, na hata anapoingia kwenye wito huo anakuwa amepewa ramani kamili. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tukaangalia mwanadamu ana aina mbili ya macho. Aina mbili ya macho. Mwanadamu ana aina mbili ya macho. Nikasema macho ya kwanza ni macho ya mwili. Macho ya kwanza tukayaona ni macho ya mwili yanayomsaidia mtu kuangalia vitu vya mwilini. Nasoma Injili ya Luka 11. Injili ya Luka 11:34, 36. Taa ya mwili ni jicho. Jicho Likiwa safi, mwili wote unatawaliwa na mwanga. Jicho likiwa safi, mwili wote unatawaliwa na mwanga. Lakini pia tukaangalia aina ya pili ya macho. Angalia macho ya moyo. Macho ya moyo. Kasoma Wimbo Ulio Bora 2, Wimbo Ulio Bora 5:2a. Kasoma ba. Kaona Biblia inasema, nilikuwa nimelala lakini moyo wangu u macho. Sikiliza, mpenzi wangu anabisha mlango na kufungua. Anabisha. Kwa hiyo nikikwambia kila mtu ana mpenzi wake. Mpenzi anayesema hapa na mimi ninayesema juu ya huyu mpenzi ni mpenzi wa roho yako. Nikamwambia Petro ameandika, wapenzi ninawasihi kama wapitaji, ziepukeni tamaa za mwili, shida nazo na roho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikasema unaweza ukawa umelala lakini moyo wako uko macho. Wewe unalala, moyo haulali. Una macho yake, unaona. Maana wakati mwingine unashangaa mtu amelala halafu anaomba na anapigana kweli, na yeye anaona anapigana. Mwili umelala, mikono imelala, miguu imelala na macho yamefumba kabisa. Unapigaje halafu unashinda? Utaelewa siri iliyopo. Lakini pia tukasoma Waefeso 1:15 mpaka 18. Kaona Paulo alipoona lile kanisa la Waefeso limeokoka, amewahubiria wameokoka, yeye aliamua kuingia kwenye maombi, na yale maombi yake alitaka yazae vitu kama vitatu hivi. Alipoliona tu lile kanisa limeokoka, hakufurahi tu kwa sababu watu wameokoka. Sasa wameokoka 10 au 20 au 30, hayo haikumsumbua. Yeye aliingia kwenye maombi akitarajia vitu vitatu vizaliwe. Cha kwanza anasema Mungu awape hekima. Wameokoka sawa. Wokovu usipokuwa na hekima hauna ladha nzuri. Lazima uwe na hekima. Hata anaposema mtu nimeokoka, ile hekima yake itamtambulisha. Lakini jambo la pili akaliombea kanisa la Waefeso. Akasema wapewe ufunuo. Wapewe ufunuo. Ili wasaidiwe lazima wapewe ufunuo. Nikamwambia kwa nini hajawaombea ufunuo, ameanza na hekima. Nikasema hekima inatunza ufunuo. Kwa ukipewa ufunuo pasipo hekima, huo ufunuo utaharibika tu. Hauwezi kufika mbali, kwa sababu hekima ndiyo inayotunza, inayosema na wewe, huyu ni mtu wa namna hii, useme naye vipi? Huyu useme naye vipi? Hekima inasema. Haleluya. Kuvaa kwa mwenye hekima kunamtambulisha. Hata nyumba ya mwenye hekima inamtambulisha. Wewe unafika kwenye nyumba umeweka ovyo ovyo, vyombo vingine viko kushoto, kulia, mpaka unapokaa. Hatuwezi tukasema nyumba hii anayekaa ndani yake ana hekima. Tunagundua anayekaa ndani ya nyumba hii hana hekima.
Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hekima inakufundisha. Hekima inakutengeneza. Ndani ya hekima kuna maarifa yanakuwepo ya kukusaidia. Hekima inaweza kukwambia nyamaza, usijibu. Hata kama umeambiwa vibaya, unaambiwa nyamaza. Hata kama amekuonea, unaambiwa nyamaza. Ile ni hekima, ni hekima inasema. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu ambalo aliliombea kanisa la Waefeso liwe nacho, macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Macho ya mioyo, sio macho ya mwili, macho ya moyo yatiwe nuru. Sikia, huyu mtu ana mwili na ana macho ya mwili, lakini kwa nini Paulo ameamua kuingia kwenye maombi ya mzigo, na yale maombi anataka yazae nuru ndani ya macho ya Waefeso, yazae hekima ndani ya kanisa la Waefeso, yazae ufunuo ndani ya kanisa la Waefeso,
Wanawake.
Kwamba pasipo hekima hakuna wokovu, pasipo ufunuo hakuna wokovu, pasipo macho ya rohoni hakuna wokovu. Na ndio maana kama umeokoka, waombewe macho ya rohoni. Halafu kwenye ile mstari tulijifunza vitu vingi. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo, macho yenu yakitiwa nuru, macho yenu yatiwe nuru, mpate kujua. Kumbe macho ya moyo yakitiwa nuru, akili zitajua. Ukiona macho ya moyo wako yameshatiwa nuru, giza limeondoka, kitakachotokea akili inaanza kujua. Wa akili yako na macho ya moyo. Haleluya! Kuna uhusiano wa akili yako na macho ya moyo wako. Yesu asifiwe. Upo uhusiano. Kama akili yako ukiona haioni, macho ya moyo hayaoni. Maana kuona kwa macho kunatoa nafasi ya kuona kwa akili ianze kufahamu. Ukisoma Wakorintho wa pili ule mlango wa 4 mstari wa 3 na mstari wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani ya mioyo yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Yesu, injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Sasa naomba tuangalie vizuri ule mstari wa 4. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Haleluya. Anasema kama ikitokea injili tunayoihubiri haieleweki, watu hawalielewi neno, wakikaa hawalielewi neno. Anasema kama hawalielewi, manake neno limesitirika. Basi ikiwa limesitirika, kuna kazi imefanyika na Mungu wa dunia hii, sio Mungu wa mbinguni, Mungu wa dunia hii, yaani shetani. Enda kupofusha Kumbe na fikra yako inaona. Mungu hawezi akasema shetani anapofusha fikra kama fikra haina macho. Maana yake fikra yako inaona, fikra yako inatambua, fikra yako inajua mema ni yapi, mabaya ni yapi. Sasa kwa vile inaona, inaweza ikamsaidia mtu sasa kufanya yanayompendeza Mungu. Maana akili inaona, fikra inaona. Sikia. Uliwahi waona wale wanayechinja ng'ombe? Uliwahi waona wakitaka kuchinja ng'ombe, wao wanapiga wapi? Kwa nini wasipige kwenye miguu? Bali miguu sio ng'ombe. Mgongo sio ng'ombe. Sasa inakuwaje waende kupiga kwenye kichwa? Hao unashangaa ng'ombe akipigwa naenda chini. Wanaleta kisu. Wanaenda kwenye kichwa. Na Mungu wa dunia hii ni roho inayotenda kazi kwa maarifa kweli. Ukiyakosa maarifa ya Mungu, huwezi kumshinda Mungu wa dunia. Anawahi kwenye akili, anapiga kichwani. Ghafla akili haioni. Unafikiri kwa nini mtu anaamua kunywa sumu? Anasema mimi heri nife. Yaani anaona njia nzuri kwake ni kunywa sumu aondoke duniani. Anatamani kufa, kama amewahi kufa akaona kufa ni kuzuri. Akili. Salimia jirani yako. Haleluya. Sasa kama Paulo analiombea hili kanisa lijue, moja lifunguliwe akili, lakini na yale macho ya moyo yatiwe nuru. Hayo macho ya moyo, macho ya moyo lazima tuyaangalie kwa upana wake. Fikiri, Yeremia anaambiwa unaona nini? Yeremia, unaona nini? Sasa leo hebu tuangalie kipengele cha pili. Kutokana na mistari hiyo, macho ya moyo yatiwe nuru. Andika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Gawanyika katika sehemu kuu mbili. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, lakini wote ni ulimwengu wa roho. Na nikusihi katika jina la Yesu, tunza ufahamu wako, utulie. Ukiona mafanikio yote ya kiroho yapo kwenye ulimwengu wa roho. Kanisa lisipofundishwa ulimwengu wa roho halina mafanikio, litachezewa kama wanavyochezewa watu wengine. Lazima lifundishwe ulimwengu wa kiroho unakaeje na ukoje. Ndio maana Paulo anaposema macho ya mioyo yatiwe nuru, yaone nini? Yaone vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kitabu cha Mika ule mlango wa 4 mstari wa 5, Biblia inasema namna hii: kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake, nasi tutakwenda kwa jina La Bwana Mungu wetu milele na milele. Ama umefika unasoma, angalia vizuri. Anasema kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake. Ile Mungu wake, ile M, unaona ni ndogo ni kubwa? Ni ndogo. Maana yake watakwenda kwa jina la Mungu wa dunia. Mataifa wote, mataifa ni watu wasioamini, watakwenda kwa jina la Mungu wao. Maana yake kumbe Mungu wao naye ana jina. Sasa hao wasioamini, wasiomjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watakwenda kwenda, maana yake watatengenezewa mwendo, na ule mwendo watakwenda kwa jina. Nguvu ya mwendo wao litakuwa jina la Mungu wao. Haleluya, haleluya! Watakwenda kwa jina la Mungu wao. Mungu wao ana jina. Halafu B, unaona anasema hivi. B anasema hivi, tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Ile Bwana ni herufi ndogo. Yeah. Ile M ni herufi ndogo. Zote unaona ni kubwa. Sisi tuna Mungu mkubwa. Hatuna Mungu mdogo. Hatuna Mungu anayefeli. Hatuna Mungu asiyeweza kumvusha mtu. Tunaye Mungu mwenye mamlaka. Lakini tunaishi katikati ya watu wenye Mungu mdogo. Biblia iko wazi kabisa, inasema mataifa watakwenda kwa jina la Mungu wao, na sisi sasa tutakwenda kwa jina la Mungu wetu. Kumbe wao wana jina na sisi tuna jina. Sikia, fahari wawili hawaishi zizi moja, na ili ieleweke lazima wapigane. Atakaye feli atafute mahali pengine pa kutawala, atakayeshinda basi mahali hapo ni pa kwake, haruhusiwi kuingiliwa na kitu chochote au na Mungu yeyote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sikia, mataifa watakwenda kwa jina la Mungu wao. Okay, kama watakwenda kwa jina la Mungu wao, huo mwendo una ulimwengu wake. Huo mwendo wa Mungu wao na hiyo jina la Mungu wao lina hatimiliki. Kuna mahali linapomiliki, na Mungu wetu ana mahali anapomiliki. Kwambia ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kila ulimwengu una Mungu wake. Ulimwengu wa kwetu una Mungu wetu. Ulimwengu ule una Mungu wao. Salimia jirani yako. Watakwenda. Watakwenda. Unajua hata sasa tunakwenda kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano. Ukiivunja tu utaona majeshi. Kwa na mataifa watakwenda kwa jina la Mungu wao, wana sheria ya kwao, wana tabia za kwao, wana nguo za kwao, wana mionekano ya kwao, wana maneno ya kwao, wana matendo ya kwao. Biblia iko wazi. Usije ukachanganya. Lazima uende kwa jina la Mungu. Amen. Amen.
Amen. Kama watakwenda, maanake wametengenezewa njia na lile jina. Sikiliza, jina la Yesu wakati linatokea duniani, kaangalie kama lilitokea kirahisi, hasa kwenye Agano Jipya, ili kujifunua na kujidhihirisha. Alitakiwa Yohana atangulie, atengeneze njia ili jina la Yesu lipite. Ukikutana na nabii Malaki utaona anasema, angalieni jina la Bwana linakuja kutoka mbali, linawaka moto. Jina la Bwana linawaka moto. Yohana ametangulia, anatengeneza njia, jina lipite, jina lipite, jina lipite. Waliyekutana na Yohana walikutana na jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni jina ambalo alikirimiwa yeye kama mwana wa Mungu, na yeye ametukirimia sisi. Halafu anasema kwa jina hili kila goti lipigwe, halijalishi ni goti la pepo au ni goti la jini, lazima lipige. Kwa jina hili lazima lisujudu. Ndio maana ukilibeba jina hili kwa uhalisia wake, sikia, fika mjini, sema Musa huyo anakuja. Yule anaambiwa hakuna mtu atakayegeuka. Hayupo atakayegeuka. Anasema nini? Fika pale sema Yesu huyo, kila mtu anageuka. Sema yupo. Maana jina hili ni la ajabu. Halitajwi ovyo ovyo. Mahali linapotajwa lazima lisababishe mabadiliko. Mahali linapoitwa lazima lilete mabadiliko tu. Ukiliamini jina hili ndio hilisi yako. Kuna mtu aje. Hii ndio hilisi yako. Wewe unahangaishwa na hilisi zinazochimbwa duniani na kutengenezwa. Hii ni hilisi inayohema kwa ndani, haihemi kwa nje. Jina la Yesu. Ndio wanasema mataifa watakwenda kwa jina la Mungu wao, na sisi tutakwenda kwa jina la Mungu wetu, tena Bwana Mungu. Lazima tuende kwa safari yetu, lazima uone unaenda sawa sawa na jina. Uone unaenda sawa sawa na jina lenyewe linavyotaka. Jina lina matakwa yake, ili jina lina mapenzi yake, na wewe umeokoka ili uyatende haya mapenzi yake. Usipotenda linakurudi. Unajua hata ukishika bunduki, ukishika vibaya inakuua mwenyewe. Haleluya. Kwa kumegawanyika, ulimwengu wa roho umegawanyika uko kwenye mafungu mawili. Eneo la kwanza, upo ulimwengu wa roho upande wa nuru. Kuna ulimwengu wa roho upande wa nuru. Ulimwengu wa roho upande wa nuru. Huu ulimwengu wa roho upande wa nuru ndiko linakotawala jina hili la Bwana Mungu wetu. Lenyewe linatawala ulimwengu wa kiroho ambao ni ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa haki. Hili ndilo linakomiliki. Ukilitaja kwenye ulimwengu wa giza, na wakati huo huo ukiwa giza, hakuna kinachoonekana. Upande wa pili, ulimwengu upo, ulimwengu wa roho upande wa giza. Upo ulimwengu wa roho upande wa giza. Giza lina ulimwengu wake, na kila ulimwengu umebeba watu. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Sasa mtu yeyote aliyoko duniani Lazima awe na uhusiano wa ulimwengu mojawapo. Kama unataka ufanikiwe kiroho upande wa Mungu, lazima uwe na uhusiano wa ulimwengu wa roho upande huu. Lakini kama unataka ufanikiwe mafanikio yenye madhara, lazima uwe na uhusiano wa kiroho upande wa giza. Kila mtu. Ndio maana unaona Biblia inasema mataifa watakwenda kwa jina la Mungu wao. Maana yake uwe na mume wako hajaokoka, ana jina la Mungu wake. Uwe na mke hajaokoka, ana jina la Mungu wake. Wewe ni mfanyabiashara haujaokoka, una jina la Mungu wako. Hivi hivi hamna, haiwezekani. Lazima uwe na jina la Mungu mmoja wapo. Unisikilize. Kwa nini kila mtu anatakiwa awe na uhusiano wa ulimwengu wa roho? Ndio maana Paulo anasema macho mioyo yenu yatiwe nuru. Hao anasema mjue tumaini la mwito mlioitiwa. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vitu visivyoonekana. Ni ulimwengu wa vitu visivyoonekana, wenyewe upo, lakini ulimwengu wa roho uliumbwa kabla ya ulimwengu huu tulio nao, ulitangulia wenyewe. Ulimwengu huu tulio nao ulikopiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Maana yake Mungu alikopi kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho akauleta ulimwengu wa kimwili kutokana na ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kama ulimwengu wa kiroho ndio ulitangulia, ulimwengu huu wa nyama umekopiwa, basi uelewe ulimwengu wa kiroho ni original, ulimwengu wa kimwili ni kopi. Huu ulimwengu tulio nao ni kopi, amekopi. Na kama unataka mafanikio, huwezi kaitafuta kopi, lazima utafute ile original iliyochapwa. Sasa iliyo kopi haiwezi kukuletea sura kamili. Kama unataka mafanikio, lazima utafute uliokuwepo. Kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11, utaona Biblia inaeleza vizuri kabisa. Waebrania 11, tuanze kusoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Utaona Biblia inasema hivi. Waebrania 11:1 mpaka 3. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Unaona pana koma pale. Haleluya, haleluya. Sasa ninachotaka ukiona ni hiki: hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana, bali vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. Soma vizuri. Anasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa, maana yake ni dunia hii sasa, kwa neno la Mungu.
Havikufanywa kwa vitu visivyoonekana. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Okay, havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Neno dhahiri lina maana wazi. Tuko sawa?
Amen.
Vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri. Maana yake kama unaona ardhi haikukopiwa kwenye vitu dhahiri, unaona milima haikukopiwa kwenye vitu dhahiri, unaona miti haikukopiwa kwenye vitu dhahiri, ilikopiwa kwa vitu visivyo dhahiri. Viko wapi? Ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, mwanadamu ameumbwa katika ngazi mbili. Ameumbwa kimwili, ameumbwa kiroho. Dunia tulionayo imeumbwa katika ngazi mbili. Imeumbwa kiroho, imeumbwa kimwili. Mwanadamu ameumbwa kimwili. Tunaona Biblia inasema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Anaanza kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mfano ni nini? Ni muonekano. Masikio kama ya kwetu, mdomo kama kwetu, kichwa kama cha kwetu, miguu kama cha kwetu. Ule ni mfano. Anapofika anasema na kwa sura. Sura ni picha kamili. Mfano umebeba sura. Salimia jirani yako. Unanielewa? Unanielewa? Au ninakupeleka haraka haraka? Sikia. Kama mtu ameumbwa kwa magrupu mawili au kwa mfumo wa aina mbili, kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Mfano wa Mungu ni muonekano, sura ni utu wa ndani. Ndani hatuko kama Mungu, ndani ni Mungu halisia. Na ndio maana tukiondoka hapa tukaenda kwenye nguvu za giza tukaziambia kwa jina la Yesu toka. Hapo nashangaa nguvu za giza zinapiga kelele, tunaondoka. Kwa nini tunaondoka? Hatujatumia mdomo, hatujatumia tu vitu vinavyoonekana. Ndani unatoka uungu wenyewe. Haleluya! Hivi kuna mtu ananielewa? Soma Petro, kitabu cha pili cha Petro mlango wa kwanza. Kitabu cha pili cha Petro mlango wa kwanza ule mstari wa 3. Angalia anachosema, anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa zake. Sijui kama hilo neno unalielewa. Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu, uweza wake wa uungu umetukirimia ahadi kubwa mno. Ahadi kubwa mno. Hizo ahadi tutazifaidi wapi? Tutazifaidi tunapokuwa tumebeba ule uungu.
Amina.
Ahadi ile inaingia kazini. Ile ahadi inaingia kazini kwa sababu ule uweza wa uungu. Hebu ngoja some Injili ya Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 12. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12.
Neno linasema, basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale.
Anasema basi wote waliompokea, haijalishi ni wafupi, haijalishi.
Ni wa Matengo, haijalishi ni wa Kinga, haijalishi ni wa Bena, haijalishi ni wa Nyakyusa, haisumbui maadamu wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, aliwapa uweza. Haleluya, haleluya. Hivi kuna mtu ananielewa? Anasema aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Umemaliza?
Ndiyo wale waliaminio jina lake.
Kama uwafahamu sasa wanatambulishwa. Hebu msalimia jirani yako, mtikise. Sasa wengine wanatikisana kama wamepigana. Halo, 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 halo. Sikiliza mlokole. Anasema hivi, bali wote waliompokea Yesu, yeye aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu.
Amen.
Koma, manake bleki hapo, usiendelee zaidi ya hapo, unafunguliwa ukurasa mwingine. Ukurasa unaofuata unasema namna hii. Huu unahusu kama huwafahamu. Anasema hawa waliopewa uwezo ni wale waliaminia jina la Bwana pekee. Umemaliza?
13 nasema waliozaliwa si kwa damu,
Hawa hawajazaliwa kwa damu ya baba yako. Damu ya baba yako ya mama yako haijahusika.
wala si kwa mapenzi ya mwili.
Pole pole penyewe hapo patano. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia vizuri. Anasemaje?
Waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa, kuzaliwa ni kutokana. Chimbuko la hawa wanayepokea uweza ni waliozaliwa, si hivi. Akisema si, amesema ndio. Maanake bleki, hawajazaliwa kwa damu. Maanake damu ya mtu haijahusika. La pili,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili. Yaani mimi ningepata katoto ka kiume, ningezaa nipate katoto ka kiume na mimi niwe mtu kati ya watu. Hako katoto kanazaliwa kwa mapenzi ya mwili. Mimi nakwambia mama, hatukizaa watoto wote ni watoto wazuri Mungu amekupa, lakini hujazaa wa kiume, utaonekana kama uko shoti. Tena wewe mwenyewe mama utaona hapo una huzuni, ila ni ushamba tu wa asubuhi. Kwa nini wanatamani mtoto wa kiume azaliwe? Wanataka upite ukoo. Maana ukoo haupitii kwa binti, ukoo unapitia kwa kijana wa kiume. Kwa hiyo wanataka wakupitisha ukoo, sio wakupitisha Yesu. Ndio maana vitoto vingi vimezaliwa kwa mapenzi ya watu, masikio kama baba yake. Angalia mtoto wako, kama unasema mtumishi anasemaje, angalia mtoto wako yale masikio ya kwako yako kule, mdomo wa kwako uko wa baba yako. Yaani huo mdomo ulio nao sio wa kwako, wa baba yako. Ndio maana muongo kama baba yako. Biblia inasema wazi pale, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mtu. Maanake mapenzi ya mtu hayahusiki. La tatu,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
bali kwa Mungu.
bali iliyo original wamezaliwa kwa Mungu. Manake damu ya Yesu ndiyo iliyowazaa hawa. Haleluya! Ndio maana waliozaliwa na Mungu lazima wajue utawala wa Mungu na vitu gani Mungu anapenda na vitu gani Mungu hapendi. Asivyovipenda wasimchukize, hawajazaliwa na dunia. Hebu msalimie jirani yako.
Anasema ule uwezo wa uungu umetukirimia ahadi kubwa mno zipasazo uzima. Hizi ahadi zinalenga kuleta uzima mahali pa mauti, kuleta baraka mahali pa laana, kuleta wema mahali pa ubaya. Ahadi za uzima tumekirimiwa sisi tunayeliamini jina la Bwana pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni wakina nani waliozaliwa? Hao waliyekirimiwa ni wanayeliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Watakwenda kwa jina la Mungu wao, na sisi tutakwenda kwa jina la Mungu wetu. Mungu wao amewakirimia vipembe, majini, misukule, chuma ulete, kila takataka wamekirimiwa na vile. Sisi tumekirimiwa moto ulao. Moto ulao ndio tumekirimiwa. Kwa ukiona tunapotembea, hata unapoona tunatembea namna hii, maana ni Mungu anatembea. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatembea. Uliwahi waona wale farasi aliyowaona Elisha? Anasema ni farasi wa moto. Akipita farasi wa moto hapa ni hatari, anaachilia moto, anaachilia moto. Haijatosha. Uliwahi waona wale mbweha aliyowaachilia Samsoni kwenye ngano ya Wafilisti? Vile walivyokuwa wanapita ilikuwa ni hatari. Wakikanyaga hapa, ngano ya Wafilisti haina usalama. Wakiongeza hatua ndo kilio chao kinaongezeka, wakiongeza tena hatua kilio chao kinaongezeka. Unisikilize na wewe mlokole, kwa kadri ya unavyoongezeka kiroho unaachilia moto hapa. Unapoongezeka kiroho unaachilia moto hapa. Ukasitukia tu watu wanapiga kelele juu yako. Umeiba mayai? Hapana. Umeiba kuku zao? Hapana. Umewadhulumu? Hapana. Hilo jina ulilolibeba linawaka moto. Tikisa mkono wako namna kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Tumekirimiwa sisi. Kama ulimwengu wa kiroho ndio ulitangulia kuumbwa, huu ulimwengu wa kimwili umekopiwa. Kanisa lisipofahamu, lisipofundishwa kufahamu ulimwengu wa roho, limefeli kabisa. Na lisipoutumia ulimwengu wa kiroho limefeli kabisa. Kama kuna madarasa wewe umeokoka unayotakiwa ujue kwa gharama zote, ni swala la kujua ulimwengu wa roho ulivyokaa na unavyohusika na maisha yako. Ngoja nikwambie, kwa kuwa sasa kuja tuanze mwilini tu. Katika Tanzania hii kuna vyombo vya taarifa vya umma, halafu kuna vyombo vya taarifa vya watu binafsi. Sikiliza, jambo la kitaifa linapotokea, ni chombo kipi kitaanza kutangaza? Na huyo kiongozi anaenda kusimama kwenye chombo kipi? Serikali hawezi akaenda kusimama kwenye chombo cha mtu binafsi. Kama unasema mtumishi anasema kitu gani? Sikia wewe, waone wenye magari hapo, kila mtu hataki kupanda na mwenzake. Sasa tunaenda msibani, ule msiba unakuwa na watu wengi, hebu tuliache, lazima tutapanda lipi? Halioni la kupanda, analiamini la kwake tu. Mungu anapotaka kusema kitu hawezi kwenda kutangaza kutumia chombo kingine Yeye anasimama kutangaza kwenye ulimwengu wa roho. Huku mnayoyaona duniani huwa yanatokea, haya ni matokeo, lakini jambo linatangazwa kwenye ulimwengu wa roho. Likitangazwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa nyama ni matokeo. Ukiona ametangaza jeneza kwenye ulimwengu wa roho, limetangazwa jeneza, jiandae hapo duniani, usipopinga hilo jeneza linatokea. Kabla halijatokea kwako, lazima litangazwe kwenye ulimwengu wa roho. Lazima. Haliwezi likaja huko tu. Sikia, njaa imetumwa inataka kuiharibu Misri. Mungu akatuma taarifa, akamkamata mtu mmoja anaitwa Yusufu. Wao walipewa ndoto wasijue tafsiri yake, lakini Yusufu akaja kutafsiri ile ndoto. Kuanza kutafsiri, akaona imebeba utajiri, imebeba uzima wa miaka 7, lakini pia kuna hasara ya miaka 7, kuna kilio cha miaka 7. Akawashauri, jamani, kabla dunia yote wanaendelea kucheza na kulia, nyinyi mmepewa ufunuo wa mambo ambayo bado hajatokea. Tunza chakula, watakuja kununua. Ndio muda wa kutajirika Misri. Mpaka Waebrania watakuja kununua. Lakini mumpate mtu mwenye akili anayeweza kucheza na ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Leo watu wanacheza na ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Hapana, lazima ucheze na ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio uliotangulia. Ulimwengu wa roho ndiko linakokaa shina. Baraka zako zinazokukuta zina shina lake. Lile shina haliko duniani, lile shina liko kwenye ulimwengu wa roho. Hata adui anapotaka kukata, hakati duniani. Akikata baraka yako duniani itachipuka, akikata tena inachipuka, anaenda kukata kule. Ndio maana mwingine akilala anaona ndoto, anasema nimeona nimefilisiwa kila kitu na duka hili limebaki vile lilivyo. Anasema jisiwi nini? Mungu anatangaza kwamba kuna muda uko hapo mbele, majira yako hapo mbele, katika ulimwengu wa giza wameshatangaza wanataka kukufilisi. Hali yake ndio hii. Sasa Mungu kwa lugha nyingine anasema unakubaliana nayo au hukubaliani nayo? Kama unakubaliana nayo, okay, endelea na maisha. Kama hukubaliana nayo, haya, sema neno. Neno unalolisikia halitendi kazi duniani. Neno unalolisikia linatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Sikia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nisikilize. Kwa nini Yeremia anaambiwa? Yeremia, unaona nini? Yeremia anasema ninaona neno. Naona neno. Lile neno lilikaa kwa picha ya ufito wa mlozi. Mungu akasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Hebu tudake hiyo pointi tu, tukae kidogo hapo. Ninaliangalia neno. Kwa nini Yeremia analiangalia neno? Neno ni nini? Neno. Kwa nini Mungu anamuuliza swali la kwanza, unaangalia nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Anasema okay, umeangalia vizuri. Mimi ninaangalia neno langu nipate kulitimiza. Kama ndani yako liko neno langu nipate kulitimiza. Okay, neno ni nini? Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Yesu tusaidie.
Amen.
Injili ya Yohana 6. Injili ya Yohana 6 ule mstari wa 63. Injili ya Yohana 6 ule mstari wa 63. Utaona Biblia inasema namna hii. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo 63. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe yale maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi, anasema yale maneno ni roho. Yeremia, unaona nini? Ninaona ufito wa mlozi. Ufito wa mlozi maana yake neno langu. Neno hilo ni nini? Ni roho. Kwa kumbe unagundua Yeremia baada ya kuitwa alipelekwa moja kwa moja kucheza na ulimwengu wa roho, na Mungu alimfanyia mazoezi. Unaona nini Yeremia? Anasema ninaona ufito wa mlozi. Anasema umeona vizuri, naangalia neno langu nipate kulitimiza. Manake lile neno lilikuwa ni neno lililokaa kwenye ufito wa mlozi, ni neno. Neno ni nini? Nimekwambia ni roho. Kama Yeremia alikuwa anaona roho, kama Yeremia alikuwa amefanikiwa kupanda viwango, akafika mahali pa kuona roho, pa kuiona roho, sio mtu wa kawaida huyo. Kama ameweza kupenya, akapenya, akapenya, akaiona roho, sio mtu wa kawaida huyo, amepanda viwango. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo ndipo kanisa linapotafutiwa nafasi. Kama nimeokolewa kutoka kwenye giza, lazima litafutiwe nafasi, lipenye, lipenye mpaka lifike mahali pa kuiona roho. Unisikilize, likikaa jini kwenye duka lako, ujue hapa pana chuma ulete. Uwe unaona kama kuna jini limeenda kwenye shamba lako, lazima uelewe kwamba hapa hapako sawa. Ndio maana Yeremia alikuzwa. Hatua ya kwanza anasema, naona ninatestiwa. Je, nimekuita sawa? Una uwezo wa kuona vitu vya kiroho? Una uwezo? Maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho. Kama vita vyetu si vya damu na nyama, ni vya kiroho. Sikia, usipokuwa rohoni unapigaje vita vya kiroho? Ndio maana unashangaa shetani anakuchezea kila itwapo leo. Na kweli anachezea. Wengine tu akienda kulala wanaolewa. Yaani kitandani. Wewe unamuona hajaolewa, lakini akienda tu kulala pale anaolewa. Ukipambazuka hana mume. Na akienda sokoni hana mume. Lakini acha ingie kule chumbani ameolewa. Na hajui anayemuoa na yeye mwenyewe amfahamu. Ila anatokea akiingia tu kulala usingizini, huyo huyo anamuona. Mimi nasema wewe unasema kitu gani? Ninasema kitu cha Yesu. Sasa ni kitu kingine, kitu cha Yesu. Ni mateso tu. Mtu anaenda kulala, anakabwa. Sasa nashindwa hata kumwambia mlokole mwenzake, anasema lo, amekaba leo. Inakuwa ni aibu. Lakini anakabwa. Hata kusema kuna raha. Oh, niko ndani ya Yesu naburudika. Niko ndani ya Yesu napata raha. Na yeye atakuitikia, lakini ni kama mdoli. Anasema, ngoja tufuatane hivyo hivyo. Hajashuhudia hiyo raha. Maana akienda kitandani pamoto, aenda kulia pamoto. Nini? Watu hawamfaidi Yesu. Hawamfaidi Yesu. Na mimi ninasema na wewe ili uelewe somo hili, umfaidi Yesu na pua yake, umfaidi Yesu na mikono yake, umfaidi Yesu na mdomo wake. Yesu. Nafaidi Yesu kisigino, faidi na pua yake na mdomo wake na macho yake na mikono. Hapo unajisikia raha. Hata unapotembea hivi unajisikia yani wewe katika dunia hii ni kama na wewe upo miongoni mwa waliokuwepo duniani, kwa sababu nampata Yesu kwa uhalisia wake. Jamani, sikiliza. Unajua kama ulikuwa unapata unatafuta pesa, ukaja kutokea mahali zilipo, Unaweza ukatoka bila. Ndio hizi hapa nyekundu nyekundu zote. Fagia ndani ya, yaani utatoka bila hela. Unachanganyikiwa. Hivi nianzie wapi? Hapa ningelikuwa na subject. Utashtukia ningekuwa kwenye hela kafika. Unachanganyikiwa. Na mimi ningesema na wewe, kama umeangukia na umepitia mahali ambapo Yesu yupo, fagia wote, nenda naye nyumbani. Ili akusaidie sawa sawa. Shida leo watu wanamwabudu Mungu ni kama vile kopi, yaani ni kujiunga. Hivi mnafahamu kujiunga? Umefika kanisani, njoo njoo, safari twende. Haya, wamejiunga na wewe, njoo njoo njoo, najiunga. Hajui wana njoo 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 mama, njoo njoo njoo, najiunga. Najiunga. Twende mama, njoo njoo. Tunaenda mbinguni. Huko nyuma wana marupe, huko nyuma sio wakoje, hiyo haijalishi. Wamejiunga. Na ndio maana na misingi ya wokovu haifahamiki. Na huwezi kumfaidi Yesu. Ili umfaidi Yesu lazima ujue msingi wa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. I say, kutumia ulimwengu wa roho. Maombi tunayoyaomba hayapo Songea, yapo kwenye ulimwengu wa roho. Nguvu inayosababishwa na yale maombi ikisha penya sasa kufika mbinguni, ndipo sasa matokeo ya maombi yanakuja kupiga dunia. Yaani matokeo ya yale maombi yaliyoombwa hapa chini yamekwenda kwenye ulimwengu wa roho. Yale malango ya kiroho yamefunguka. Nitawafundisha. Yameshafunguka, maombi yameenda, matokeo yake sasa ndipo utayaona chini. Adui wakipigwa, malango yakifunguka. Nini? Ulimwengu wa kiroho umefunguka. Ulimwengu wa kiroho uko pamoja na wewe, upande wa Bwana. Huwezi ukapambana na ufalme wa giza na ulimwengu wa giza kama hujakaa vizuri kwenye ulimwengu wa nuru. Lazima ulimwengu wa nuru ukae vizuri kwa uhalisia wake ndani yako. Sikia, kwa nini unashangaa mtu hata kiomba hapati raha yake? Yaani hata kiomba haombe, yaani hapati ile raha yake ambayo Yesu anasema ametukirimia jina lipasalo lipitalo majina yote, ambalo kwa jina hili kila goti linapigwa. Hapati ile raha yake. Kuna vitu haviko sawa. Tamani wiki hii yatokee mabadiliko. Nasema tamani wiki hii yatokee mabadiliko. Na mabadiliko usimtamanie mwenzako, jitamanie mwenyewe. Kiu yako uone uwepo wa Mungu kwenye moyo wako. Funika Biblia yako, simama. Funika Biblia yako, simama. Bwana wa mabwana, ninakuja kwako.